Hawezi kujiendeleza zaidi, hawezi kufanya mambo mengine zaidi. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 19:26, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapofika hatua ya kwamba hatuwezi wenyewe, maandiko yanasema ya kwamba kwa Mungu yanawezekana yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa umewaza jambo kulitenda limekushinda, ikiwa umeweza kufikia mahali wa kuchekelewa kwa sababu huwezi, beba hili neno ya kwamba kwa wanadamu haiwezekani. Ndio maana kweli huwezi, lakini kwa Mungu ligeuze kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa umeona huwezi, badilisha nia yako katika imani kwenye hilo jambo, umwambie Mungu, najua kweli siwezi, maana nimeshindwa, lakini kwako wewe Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu ni wakati ambao Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakimuuliza maswali. Yesu akamwambia kwamba itakuwa rahisi ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu. Wale wanafunzi wakasema, basi kama ndivyo, ni nani ambaye angeweza kuokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nasema tunapofika mahali mwanadamu hawezi, geuza imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maisha ya mwanadamu ya hatua ambayo amefika hawezi, kuna neno linasema anawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunapofika mahali hatuna stage ile ya kwamba hatuna, hauna maana, upo wakati ufika mwanadamu akawa hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi jana ilifika walisaa akawa sina kweli, mama ataka na kutolewa na sina. Wacha nikushuhudie ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hatua hii ilinipata jana mchana, hatuna, sina, sijui itashika mti gani.